Miongoni mwa stori kubwa katika siku ya leo katika jiji la Dar es Salaam ni kuhusiana na kuachiwa uhuru kwa mfanyabiashara maarufu James Rugemalira ambaye alikuwa akishtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Na siku ya leo Septemba 16 mwaka 2021 mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mwachia uhuru baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kudai ya kwamba hana nia ya kuendelea na shauri hilo la hujumu uchumi. Hapa ni katika kanisa la Katoliki Makongo Juu ambapo ndipo sehemu ya kwanza ya Rugemalira kufika hapa na kufanya misa maalum ya shukrani, na tukapata bahati ya kuzungumza na waumini mbalimbali ambao wamepata fursa ya kumpokea.
Kwa kweli nilivyosikia tu kwamba Rugemalira ameachiwa, nilisikia furaha ndani ya moyo wangu, kwa sababu ni mzee ambaye alikuwa ni muumini wa hapa kanisani na alikuwa ni mhamasishaji katika ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo yani kwa kipindi alivyokamatwa tuliumia, kwa sababu ilikuwa ni siku ya maandamano ya Ekaristi, tuliandamana naye. Baada ya hapo ndo tukapata taarifa kwamba amekamatwa. Tuliumia kwa kweli, lakini tukaendelea kumuombea, sala zetu naona Mungu amezipokea, amezibariki. Kwa hiyo tulivyopata taarifa anaachiwa, tukawa tumemsubiri kwa hamu. Baada ya hapo sasa alivyoingia, yani nimesikia amani kwa kweli, yani hata kula sikuweza kula. Yani nimepata faraja ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile mzee wetu ameachiwa na yuko huru. Tunaendelea kumuombea na Mungu amjalie ampe maisha marefu.
Kwanza niliposikia kwamba habari kwamba anakuja, nikaanza kusikia kwamba wenzangu wakipiga vigelegele huku wakishangilia. Nilikuwa nafanya kazi ya ujenzi, lakini nikaamua kwamba kuacha na kuja kuungana nao kuja kumpokea. Kiukweli ndani ya nafsi yangu nimefurahi sana kwa kumuona, na hata kazi nilikuwa naifanya nikaamua kwamba kuacha, wala sikujali kwamba kwa bosi atakuja kunifokea kwamba siweza kufanya kazi yake, lakini nilikuja kumpokea kwa furaha niliyokuwa nayo. Kweli tumefurahi sana kwamba kwa kuweza kumuona mzee wetu kwa kipindi kirefu, kwamba alikuwa kwamba yupo gerezani na alikuwa kwamba ni mtu mmoja mwenye mchango sana, hasa kipindi wakati tunaanza ujenzi aliweza kwamba kushirikiana nasi, alikuwa ni mtu sana wa kujitoa na ni mtu wa kusaidia sana watu. Kiukweli kwamba kinafsi yangu nimefurahi sana leo kwa kumuona na nimejisikia raha sana. Hata kazi nilikuwa nafanya nikaamua kwamba kusitisha kwanza kuacha kwa ajili ya kumpokea na tukaweza kufurahi naye. Kiukweli ndani tumefurahi sana kwa kuweza kumuona mzee wetu Rugemalira. Ndio.
Wewe ulimfahamu kwa muda gani?
Kwa kipindi mimi nimeanza kumfahamu tangu kuanzia 2011, hasa kipindi kile tulipoanzaga kampeni harambee za ujenzi wa kanisa, ndipo kipindi nilipoanza mimi kumfahamu hasa kwa kupitia michango yake jinsi alivyokuwa kwamba anajitoa kwa ajili ya kuhamasisha watu waweze kuchangia kwa ujenzi wa kanisa.
Naitwa Hamisi Mguta, endelea kufuatilia Wasafi Media pamoja na mitandao yake mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Salum Mwenye Mkuu, tukihakikisha kila kitu ambacho kinatokea katika jiji la Dar es Salaam kinakufikia hapo ulipo.